Wa haraka sana ambapo Mungu atakuwa na ujumbe wa haraka wa rambirambi,
And it will be a fast time that God will have a quick and so fast message.
na hiyo ujumbe itakuwa ni kwa ajili ya kuweza kutayarisha bibi harusi.
And this message will be to prepare the bride.
Amen.
Na njo ile siku ya tatu tukaweza kuwahimiza kwamba Mkristo anapaswa kuweza kuomba Mungu na kuweza kukesha, kwa sababu hatujui ni wakati gani ambapo Yesu anaweza kukuja kutoa bibi harusi wake.
Amina.
And that Wednesday we edify the church that we should be in prayer because we don't know the time that God can take the church.
Njo ndugu Branham anasema ya kwamba katika siku za mwisho kutakuwa papa ambaye ataweza kutoka Marekani, na yale maandiko yameweza kufika, yaliweza kutimia mbele ya macho yetu.
Amina.
And so Wednesday we said that Brother Branham prophesied that there will be a pope who will come from US, and he will be at this time.
Na waliweza kumchagua, ilikuwa ni tarehe 7, tarehe 8,
And they voted him the 8th
ilikuwa
May, mwezi ya tano,
Mei, yani mwezi wa 5 tarehe 8.
tarehe munane, and May 8th.
Na unaona kila kitu kinakuwa na masignification.
As you can see, everything have a meaning somewhere.
Ukiweza kukamata hizi herufi 5 kuongeza 8 itakuwa 13.
And if you take 5 plus 8, it will give you 13.
Na pia ukiweza kukamata ile Robert Prevost nayo ni 13.
And if you take Robert,
Amen.
Na tena utaweza kukutanisha katika Ufunuo 13.
it will be 13 letters. And if you see in the Revelation, you're going to find this number 13.
Na hii nchi ilianza na koloni 13.
And this country started with 13 tribes.
Kila kitu 13, 13, 13, kwa sababu ni mwanamke.
Everything 13, 13, 13, because
Jina lake ni Leon.
his name is Leo.
Hii ni jina la jina la Kirumi ama jina cha Rome, langue romaine.
This name is a Roman name,
Hii jina Leo mkifaransa inaitiwa Lion ama mkiingereza inaitiwa Lion.
and Leo means lion in French.
Kama jinsi Biblia inasema ya kwamba simba, Biblia inasema ya kwamba shetani kama simba akiweza kuzunguka akitafuta mtu ambaye ataweza kumumeza.
As the Bible is saying, Satan like a lion is turning around to find somebody to destroy.
Kila wakati inakuwa ni imitation, jinsi Mungu njo simba wa kabila ya Yuda, naye shetani naye anapendaka kukuwa simba, lakini kwa sababu yeye ni Mungu muumba wa yote, vyote vinakuwa chini yake.
As God himself is the lion of the tribe, and Satan always want to be a lion.
Amen.
Ile wakati tukazungumza ya kwamba Mungu aliweza kumpatia Ibrahimu promese kwamba wataweza kukaa miaka 400 katika nchi ya wenyeji ama katika nchi ya kigeni baada ya miaka 400.
And at that time, God gave Hebrew the promise that Ibrahim the promise that he gonna stay 400 in the country of slavery.
Ibrahim. Na baadaye wakati hii miaka 400 ilipofika, Mungu akatumana mjumbe, lakini watu wakakataa ujumbe, na njoo wakati ambapo Mungu aliweza kuwapatia bonisi ya miaka 40.
And after this 400 years, God gave them 4 years as a promise came by Moses.
Wakati Musa alipokuja aliweza kufanya huduma yake, ilikuwa ni miaka 120.
When Moses came, he served 120 years.
Na baada ya miaka 120 ujumbe wa Musa na wakati wa Musa ukaweza kupita, lakini hata hivyo neno la Mungu alikuweza kupita.
And after 120 years, the time God went, but the message didn't Go anywhere.
Amina.
Na ukikumbuka wakati wa Noa, Noa naye aliweza kuhubiri miaka 120.
And if you remember, Noah preached also 120 years.
Na ukiangalia hiyo miaka ya wakati wa Laodikia kuanza mpaka hii mwaka, ndugu tatuhesabilia tena tuweze kukumbuka, ilikuwa ni 119, kamata 2025 kutoa 1906, tuone itakuwa ni miaka ngapi?
119 000.
Saa 19, yani saa 19. Yani mu 2026 itakuwa ni saa 20.
And from now, Brother Branham, the service is now 119, but next year it's gonna be 120.
Uangalie mwi 2025
And look, 2025,
mambo yanatendeka haraka sana.
things is going really fast.
Amen.
Hatujui nini ambacho kitatendeka katika 2026.
And we don't know what's gonna happen in 2026.
Msinielewe vibaya kusema ya kwamba ndugu Nathanael alituambia ya kwamba baada ya miaka 120 njoo wakati ambapo Yesu atakuja kutoa bibi harusi. Sijui.
Don't misunderstand me saying that next year God's gonna take the bride. I don't know.
Lakini watoto wa Mungu wanakuwa wanalinganisha gisi Noa alihubiri miaka 120, gharika ikapita,
But children of God watches how things went as Noah approached 120.
na jinsi Musa aliweza kukomboa wana wa Israeli kutoka kwa kwanza, na akaweza kuhubiri miaka 120, na baadaye hiyo wakati ikapita.
And again, Moses came, he served 120, and that time passed.
Na njoo gisi na sisi leo tunaenda kutimiza miaka 120 baada ya hiki kizazi cha Laodikia.
Even us this time, next year it's gonna be 120 years.
Njoo ndugu Branham anasema hiki kizazi kitakuwa kifupi sana na kitakuwa na ujumbe wa haraka sana kwa sababu ya kutayarisha bibi harusi ili aweze kunyakuliwa.
And Brother Branham is saying, this moment it's gonna be so short and things gonna
Amen.
Ndio maana kwetu kama bibi harusi tunapasha kuwa macho na tukeshe.
go fast to prepare the bride. And that's why as bride, we have to be
Amina.
Mwi miaka
awake and pray.
120 ya Noa, watu wenyewe waliweza kuokoka walikuwa ni watu 8.
In these 20 years, for Noah, the people who were saved, it was only 8 people.
Watu 8 dunia mzima.
8 people in the whole world.
Na wakati wa Sodoma na Gomora zilikuwa ni miji mbili kama Boston ama tukamata Massachusetts pamoja na New York, watu wenyewe waliweza kuokoka walikuwa ni watu 3 katika miji mikubwa miwili.
And in this Gomorrah, it was 3 places, 3 cities, and only how many were saved? 3. 3 people were saved.
Njoo ndugu Branham anasema wakati Yesu alipokuja hapa, kanisa lake lilikuwa ni kanisa la watu 11.
And the Brother Branham is saying,
Mungu mzima alikuwa na kanisa ya watu 11.
the time of the Lord Jesus, he had only 12 people in the church.
Na wakati wa Babiloni kulikuwa kanisa ya watu wawili pamoja na mchungaji ambaye alikuwa Meshaki, watu wanne, Meshaki, Shadraki na Abednego pamoja na Daniel, watu wanne katika watu maelfu na maelfu ambao walitoka Israeli.
And at that time, there were also 4 people in this, the whole world, just 4 people, Meshach, Shadrach, Abednego, and then
Shadraki na Abednego pamoja na Danieli. Njoo ndugu Branham anasema mwi wakati wa Laodikia, ndugu Branham anasema mwi wakati wa Laodikia
Brother Branham is saying in this Laodicean age,
watakuwa wadogo wakati wa enlèvement.
it will be few number for the drop.
Wakati yenye watu watakuwa tayari, wenye watu watakutanishwa, wenye watakuwa hai, watakuwa na mwili, watakuwa wanasubiri, watakuwa ni wadogo sana.
The people who will be found in flesh, it will be a few number.
Ndio maana ndugu Branham anasema jinsi maovu na dhambi zitaendelea kusonga mbele,
Brother Branham is saying, as the sin keep going forward,
aseme je doute S'il y a un douzaine, aseme ninashakia kama kunaweza kukua na duzeni moja.
Doubt that it will be even a dozen.
Ndio maana katika hao wachache wenye wataingia, iwe ni wewe, iwe ni mimi.
That's why in the few number that will go, do all you can to be among.
Na kitu ambacho nimesahau, miaka 120 ya Musa,
In the 120 of Moses,
unajua watu wangapi wenyewe waliingia katika nchi ya ahadi?
do you know how many people went in the promised country?
Wawili. Wawili.
Only two.
Yaani Caleb pamoja na Yoshua, wawili tu.
Caleb and Joshua.
Wile watu milioni 2 ambao walitoka Misri, watu milioni 2, 2 million people wenyewe walitoka Misri, wenyewe walikula chakula, walikula mana, wakaona nuru, wakaona wingu, wakaweza kuona nguzo ya moto ikiweza kuwatangulia, wakicheza katika roho, wakaweza kuona miujiza ya Mungu.
2 million of people, they came from Egypt that they ate man, they saw light, they saw the pillar of fire, it went following them,
Lakini wangapi wenyewe waliingia?
did jumping in spirit, but only two went in the promised land.
Only two people. Ndio maana mwi wakati utakuwa wadogo.
And that's why even at this time it will be few number.
Angalia maisha ya Wakristo leo. Angalia maisha ya Wakristo leo.
Look at Christian life.
Uko na shuhudia, uko naambia watu, ndugu, haukusikia kile ambacho ndugu Branham alisema kufuatana na unabii ya huyu papa wa mpya mwenye ataweza kutokea katika siku za mwisho.
You are telling people, brother, do you know what happened at this time, what Brother Branham said?
Watu wako nasema asime ni ndugu biende pole pole, sime acha biende pole pole.
And the people are saying, brothers are saying, let it go slow.
Wamoja watakuwa wanalala na wengine watakuwa macho.
And some will be sleep and the other will be awake.
Ndio maana kwao wachache
And that's why in that few number,
sema Bwana na mimi niwe pamoja nao.
say, God, help me to be among them.
Bwana na mimi niwe pamoja na wale wachache.
Help me to be among that few number.
Kama itakuwa ni un douzaine, iwe na wewe mmoja wao.
If it will be one dozen, so I can be among them.
Kama itakuwa ni 500 personnes, iwe na wewe katika hiyo 500 personnes.
If it will be 5 piece people, I want to be in the 5 people.
Kama itakuwa ni 1000 personnes, uwe pamoja na ile 1000 personnes.
It will be 1,000. So I can be among the 1,000.
Mungu anajua, na Mungu anajua roho zetu.
God knows. And God knows our heart.
Mungu anajua jinsi tunavyosimama.
He knows how we stand.
Mungu anajua jinsi tunavyomtumikia.
He knows how we serve.
Ndio maana tuseme Bwana, na sisi tuko hapa katika wale wachache, na mimi niwe pamoja nao.
And so let's say, God, I'm here in the few number, help me to be among them.
Mungu awabariki sana.
The Lord will help you.
Ndio, ni hayo machache ambayo tulikuwa nataka tukuwazungumzieni kwa wale ambao hawakukuwa siku ya tatu.
And that's the few things that we wanted to give you today.
Amina.
Wake up and pray. Wakati ambayo muda wa kuweza kuomba Mungu njoo hii wakati.
The time of to pray God, this is the time, this is the moment.
Unaona, wakati tuko tunazungumza tunaona kama ni vitu ya kawaida, vitu vyenyewe viko tunakuja hapa kanisani tunaona tu kama ni kawaida.
You see, as we are saying, we think it's just regular things. When we come at the church, we think that is a usual thing.
Mtu kama atakuja hapa na lala, saa kenda ikifika tunarudia nyumbani, tunaona kama ni vitu ya kawaida.
And the other comes to sleep. And at the 3, we go back home.
Kumbe siku inakuwa na konte sana mbele za Mungu.
But a day is really counted in front of God.
Siku moja tu inapokupita tu bila kumfanyia Mungu kazi,
As one day passes you without working for God, we're gonna be asked.
utaweza kuiulizwa. Ndio maana wadogo, tujitayarishe, tujitayarishe.
That's why, brothers, let us get ready.
Hii ibada ya leo, hii maneno yote ambayo tuko tunashuhudia siku ya hukumu yataweza kutendeka.
The things we are saying, at the judgment, it will be played.
Jinsi unavyowazia saizi siku ya hukumu utaweza kuona hii ibada ya leo.
As you think at the judgment, you're gonna see this.
Unaona, tunakuwa tuna rekodi ibada, jinsi ulifanya hivi, jinsi ulifanya hivi, unakuwa kuviona baadaye.
And you see, we recorded the communion, as all what you say, you're gonna see it later.
Na ndio gisi na sisi hizi siku zote zenye tunakuja hapa kanisani zinakuwa zinarekodiwa, na siku ya hukumu hiyo kaseti itaweza kuchezwa.
And so every day that we come here, it is recorded, and at the judgment it will be played.
Mungu aturehemu sana.
And God help us.
Ndio, karibuni. Mungu awabariki sana.
And so welcome and God bless you.
Tusikie neno la Mungu.